Utakuwa ni mtu wa kupita kwenye sehemu mbalimbali, hata kwenye Google, kwenye chat mbalimbali, utagundua kwamba moja kati ya producers ambao wanatajwa kuwa kwenye top hapa Africa, Lizer jina lake liko pale. Kuna Lizer na Rare ambao wana represent Tanzania vizuri sana.
Noma sana.
Yeah.
Na hajawahi sema na wala haringi.
Kinyonge sana ni sio mtu, sio mvimbaji.
Yeah, for real. Mzee wangu, inakupa picha gani kwamba kuona kama unatajwa na mitandao mikubwa sana kwenye top ya Africa's producers ambao wanafanya poa sana?
Inanipa picha ya kile ninachokiamini. Mimi binafsi najiamini ni mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo inanithibitishia kweli unavyojiamini ndivyo ilivyo.
Yeah. Kuna namna Master J anapenda kusemaga hapa kibongobongo sasa hivi kuna beatmakers wengi sana, lakini producers wachache sana. Mimi nataka leo tupe tofauti kati ya beatmaker na producer.
Beatmaker ni mtu yule ambaye sometime hata apigi, hamna chombo chochote anachojua kupiga.
Yeah.
Zaidi anajua kukaa na laptop yake akaungaunga vitu then ikatokea beat, ndo beatmaker.
Yeah. Yeah.
Na producer ni producer yule anaweza akafanya vyote hivyo, anaweza asiwe na hiyo, asiwe anapiga chombo chochote, lakini anaweza akapiga hivyo hivyo vitu vya kuungaunga na ikatokea mziki na akaumaliza huo akaurekebisha mpaka yani ikawa tayari ni chakula ambacho kimeiva, watu wanaweza wakakila.
Yeah.
Yeah, beatmaker ni mtu ambaye anatengeneza lakini hawezi kufanya kile chakula kikafikia tayari yani walaji. Naweza nikasema hivyo.
S2kizzy tunamweka kwenye kundi gani hapa?
Kama nilivyosema, nishasema kwamba kwa mimi namchukulia ni beatmaker then record producer
Ni beatmaker.
and record producer.
Record producer.
Kwa sababu hawezi kumaliza.
Yes.
Hawezi kufanya mixing, eh?
Hawezi kumaliza.
Sawa.
Kumaliza, elewa neno kumaliza.
Sawa, hawezi
Kwamba okay,
Wewe gonga gonga madebe tu lakini kumaliza uweze.
kumaliza.
ni producer mzuri.
Yeah.
Ya, na naweza nikasema nafasi aliyopo mi nimehusika pia kwa sababu mi ndo nilimsogeza.
Oh.
Yeah, mi ndo nilimsogeza kwa sababu WCB pale ilikuwa kuna huwezi mtu ukaja labda producer yote ukawa na ruksa ya kuingia ofisini bila mimi kwa upande wa maproducer.
WCB, eh? Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anakuja kwangu anahitaji kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nachukua biti zake namsikilizisha Diamond, sikia, sikia hii kali hii unaweza kufanya hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimehusika pia, nadhani na yeye mwenyewe anajua.
Yeah.
Mimi nimehusika kumsogeza pale.
Oh.
Yeah, kwamba kumwambia bana Diamond anapenda muziki aina hii, aina hii, aina hii. Hivyo.
Kwa hiyo jitihada za S2kizzy ni producer Lizer.
Yeah, yani ningesema ningekuwa na roho mbaya, sidhani hapa alipo kama labda angekuwepo.
Yeah.
Sawa, tubaki kwa S2kizzy hapo hapo.
Yeah.
Nikitazama kwenye akaunti yako ya Instagram bado naona kwenye biography yako hapa upo under WCB. Sio?
Yes.
Sasa mimi nataka kufahamu kabla sijaenda mbele. Bado upo WCB au haupo?
Mi bado nipo WCB, ndio maana kila kazi unayoisikia yoyote ambayo imetoka WCB lazima unisikie mimi pale.
Unadhani ni kwa nini Wasafi wanampa S2kizzy nafasi ya juu zaidi kuliko yako?
Acha nikurekebishe hapo, hawampi nafasi, ila mimi hiyo nafasi nimeitoa mwenyewe. Acha nikupe sababu. Kama nilivyokuambia, sound engineer tupo wachache Tanzania. Sio sasa hivi nakosa ule muda wa kukaa chini kusema nianze kukimbizana na kutengeneza beat. Huo muda sina kabisa, kwa sababu ninapata nyimbo nyingi za kufanya mixing. Alafu mixing nikiangalia binafsi, nikiangalia kutengeneza beat na mixing, naona huku kuna urahisi kwa sababu tuko wachache kwanza, alafu napata kazi nyingi sana. Kwa hiyo binafsi naangalia napata wapi.
Maokoto.
Sijui unanielewa, naangalia kwamba huku ndo napata zaidi, alafu ni rahisi, nimemaliza. Naweza nikafanya mixing kwa siku nyimbo 3, lakini beat mtu anaweza kafanya hata mwezi mzima au wiki. Beat mtu unapambana na beat moja, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia sehemu napofanya kwa urahisi na ninapata pesa kwa urahisi.
Sasa ni kwa nini Diamond alihamisha studio za Wasafi akazipeleka nyumbani kwake?
Yeah. In short ilikuwa ni kwamba ilitakiwa kwamba sio azipeleke nyumbani kwake, ilitakiwa atengeneze ofisi nyingine ambayo mpaka sasa hivi bado sielewi kinachoendelea ni nini, lakini kila ninapojaribu kumuuliza akasema bado mipango yetu ambayo tulikuwa tumepanga haijakaa sawa kwa ajili ya ofisi. Kwa hiyo inatakiwa ofisi pia iwepo. Ya nyumbani ni studio yake ya nyumbani, lakini ofisi ya Wasafi Records inatakiwa iwepo.
Sawa.
Namalizia na ndo hapo ambapo ulipoamua kuwasogeza wasanii kwa kutengeneza studio yako.
Mi studio yangu nilikuwa nishatengeneza muda mrefu hata kabla ofisi haipo.
Sawa.
Hata kabla ofisi, yani tuseme hata kabla ofisi ilipokuwepo nilikuwa na miti tayari na ofisi yangu.
Sema nilikuwa naonekana sana Wasafi Records pale kwa sababu nilikuwa ndo ofisi yangu. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi pale kwa Diamond sio ofisi yangu. Sijui nikisema hivyo naeleweka. Pale ni kwa Diamond, ni nyumbani kwake. Ile ni studio yake ya nyumbani, ndio maana producer yote anaweza kaenda kafanya kazi pale. Lakini kule ilipokuwa Wasafi Records ilikuwa ni ofisi yangu mimi. Kwa hiyo ndio maana muda wote nilikuwa nakuwa pale.
Sawa. Kutoka Mwanga Mlole kabisa au vipi bana, Uchagani pale na nini mengi sana. Leo tuko na Lizer au vipi, 89.9 tunazungumzia Kigoma au sio bana?
Yeah.
Bwana wewe unatoka Kigoma, lakini Kigoma ina upungufu wa wasanii upcoming mpaka sasa hivi, na wewe ni producer huko kwenye record label kubwa na umezaliwa kule, umekulia kule, unaelewa talent wa kina Nao wale pale au sio bana, kina Snopa, kina Y Rapper na vitu vingine kama hivyo, wanetu kabisa uwezo wanao.
Ndio. Yeah.
Umeshabona hatuoni upcoming artist kutoka Kigoma. Cha kwanza huko huko Kigoma tunarudi, tumewashuhudia Mwijaku, Baba Levo wanakuja kufanya vitu ambavyo sivyo ndivyo, ambayo inaleta taswira mbaya kwa watu ambao wanatokea Kigoma.
Okay.
Wewe hiyo inakukata vipi yani? Hapo maswali mawili kwa wakati mmoja kwa Kigoma au sio bana?
Okay.
Yeah.
Binafsi kwanza mi Kigoma nachukulia ni mkoa ambao una vipaji vingi ukiachana tu na muziki. Yaani hasa katika wasanii 10 wa Tanzania, top za juu kabisa ni watu ambao wanatokea Kigoma. Kuhusu kwamba kuna upcoming wengi alafu
Wewe wapi nafasi?
mi nafasi natoa.
Na okay, sawa, tuendelee.
Mi nafasi natoa sasa ni watu wenyewe nafasi wanaitumiaje.
Tuendelee.
Natoa kabisa nafasi hiyo. Mtu yoyote wa Kigoma ambaye ana kipaji, labda imetokea amenitokea, naona kabisa ana kipaji, siwezi kusita kumsaidia.
Au sio?
Yeah.
Kwa swali la pili sasa hilo kina Baba Levo ambao wanatokea Kigoma, yani Baba Levo OBD katoka kabisa Kigoma na kuja kuwachawa huku ile namna gani? Wewe hiyo inakukataje na kata?
Sasa si wanatafuta ulaji, unajua katika ulaji mtu unatumia njia yoyote ambayo binafsi yako unaona inafaa. Kwa hiyo mi sioni kama wananikata kwa sababu wanatafuta mdomo uende na ni mkono uende kinywani. Kwa hiyo mi sioni kama wananikata.
Kwa style zile fresh tu kwako.
Kwao ni sawa.
Wewe sasa ni kwa wewe.
Mi binafsi siwezi kufanya hivyo, kwa hiyo kwao wako sawa.
I don't know, cheza pesa Lizer.
Maokoto, maokoto baba.
Maokoto. Wakati tunapiga stories zetu na maokoto pia yanajaa mfukoni.
Yanatoka, yeah.
So chap chap nitakwenda kuchezesha draw sio muda mrefu na tutampata, of course tutapata mtu ambaye anashinda hiyo.
That's what's up.
Yeah.
Lizer, umewe ni producer mzuri lakini story nyingi sana kitani zinasikika.
Yep.
Wameanza kuzungumza vijana hapo kuhusu ukaribu wako na Diamond kama vile umepungua. For real, ukifuatilia matukio kwenye page yako ya Instagram, Diamond hajadondosha wino muda mrefu sana kwenye nani zako, tofauti na miaka ya nyuma. Mimi nilikuwa nimepita kwenye page yako, nilikuwa nakagua kuangalia, je, kinachozungumzwa huko ni kweli au vipi? Ushamposti Diamond mwaka 2023 tarehe 2 pale mwezi wa 3, siku yake anazaliwa. Hakuna pia comment yote ya kusema bana zaidi ya kuna siku moja uliwahi kupost alafu akacomment yeye mwaka 2022 Julai.
Asante.
Utanirekebisha kama kuna comment nyingine utaniambia. Akaandika Gogu Magai na ilikuwa picha ambayo nyie mko studio Julai 22. Since then hakuna tena matukio, lakini vile vile ukiangalia favor ambazo anapewa S2kizzy ni nyingi. Tazama namna ambavyo jamaa anasafiri naye kwa sasa hivi, anaenda naye sehemu nyingine mbalimbali. Wewe tulikuona hiyo mwaka 2023 wakati mmeenda kwenye kushuti zile na nio zile Young African Famous na nini. So recently hapa tumeona ukimya sana mzee wangu.
Naweza nikakuuliza hapo swali. Mara mwisho kumuona S2kizzy anatoka na Diamond Platnumz labda kwenye safari zake lini?
Kwa safari za nje muda mrefu kidogo, lakini hapa hapa ndani tunaziona nyingi sana.
Mara mwisho alikuwa ni nani?
Mara mwisho kuondoka naye I think alikuwa S2kizzy.
Hapana, sio kweli. Mara mwisho ni mimi.
Mlienda wapi?
South.
South Africa. Na mlienda kufanya project ipi?
Ndio hiyo kama uliosema, alikuwa ameenda ku kwa hiyo ndio ya mwisho hiyo.
Young ni ile ya nani ya
Baada ya hapo hajasafiri na producer mwingine yote.
Kwa hiyo nyie mko sawa.
Tuko sawa kwa sababu unajua shavu, ukisema shavu unajua shavu lipi unazungumzia?
Na wewe uko okay kabisa kwa mashavu wanaopewa S2kizzy. Hayo masign tune kama hujui sijui zombie na nini anapigwa alafu anaondoka. Wewe Lizer uko pale umeanza umechimba msingi lakini hatukuoni sana kwenye hizo.
Kama nilivyokuambia kila mtu anajiposition kwa namna anavyopenda. Binafsi nimekuambia kwamba kwa ninachokifanya sasa hivi napenda zaidi kwa sababu unajua siku zote kuna mtu unaangalia pia maisha yako, kwamba sio tu jina jina afu mwisho wa siku huna kitu, si ndio? Kwa hiyo unaangalia kwamba unatakiwa ufanye nini ambacho kinakufaidisha zaidi. Kwa hiyo unachokifanya sasa hivi mimi kinanifaidisha zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo.
I wanna know kuhusu
Na kusema kuhusu sijui Diamond ni unakuwa Mtu unakuwa hujafikiria. Sasa kama ningekuwa naye vibaya, hizo kazi zote ambazo nazifanya WCB, nani ambaye anapendekeza zije kwangu? Si ni yeye ndo final say.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa tu hujafikiria kiundani zaidi.
Oh yeah. Mlikuwa studio pamoja na Koffi Olomide mnatengeneza ile ya Chi. Ukaandika kwenye page yako ukasema kwamba majina yalikuwa mengi sana, wish kama vile mengine ungeakata, wakati Koffi pamoja na Diamond wanataja wanawarusha watu wao kina Tos na nini. Hivi walifikia watu kama wangapi idadi yao?
Siwezi nikakumbuka, lakini majina yalikuwa mengi, yani yale ambao mnasikia naweza nikasema ni kama nusu, mengine nusu yote yalikatwa.
Du.
Majina gani yalitolewa hayo?
Mengi tu. Kuna ambayo alitaja Koffi mwenyewe yalitolewa, kuna ambayo alitaja Diamond mwenyewe pia yalitolewa. Yeah.
Kama nani mmoja tu tutajie ambaye alitolewa.
Alikatwa.
Sema tu nani?
Mstari mwekundu shwa.
Sasa hapo naweza nikaonekana kumbe Lizer, kumbe nilikuwemo Lizer ndo alinikata bwana.
Yaani nani?
Hapa.
Bana sawa, tunaenda kuchezesha draft, narudi na maswali ya Lizer. By the way, Lizer ana studio, ana studio ya kupiga picha na nini. Nimependa sana namna ambavyo unajiongeza kwenye kazi zako mzee wangu.
Yeah.
Kama ambavyo umesema wewe sio tu mtu ambaye unataka jina tu.
Flavor tutaenda kupiga picha bwana pale. Ile picha imekaa sana. Ile picha yetu.
Atakubali sasa?
Kwa nini asikubali?
Anacheka.
Poti ukatae?
Siwezi
Sio
Tunaenda
kukataa bwana.
kweli.
kutoa pesa jamani, cheza shilingi 1000 tu, chap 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 chap, namba ya kampuni ama biashara 111.
Yeah.
Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo. Cheza chap chap, pesa inakwenda kutoka. Cheza pesa wewe.
Sawa. So kama kawa 1 2 3 4 mpaka 5 tunatoa mkwanja right now. Shiriki faster faster kwa sababu imebakia dakika moja tu. Hizo hapo pesa zitoke.
Yeah.
Umeona bana? 1 2 3 4 5.
Mbili.
Alafu bado haitoshi, kuna zingine tena zinatoka. 50,000 imeanza kutoka kwa sababu nimeona wanangu wengi wananiambia bana, toa mkwanja kwanza, tutolee kwanza hiyo, tutie mori kwanza, alafu kuna pesa nyingine inatoka. Jamaa ambaye namba yake mwishoni 629 ndo amechukua iwapo mkwanja 0754 mwishoni 629. Ngoja tumvutie waya hapa alafu tuone faster faster, tuone kama hiyo
Asikae mbali na simu tu jamani.
tuone kama hiyo pesa imefika au vipi, au sio bana?
Ukicheza, yes, ukicheza hata mara moja usiweke simu yako mbali, kwa sababu tunakupigia, lengo ni kwamba tuthibitishe pesa imefika. Unajua zile mtu shalala, mtu anakuambia niliona missed call pata sijapata.
Au wengine wanahisi kama labda watu wamekosea namba, kwa hiyo
Wanazima simu. Uhu. Tayari.
Pesa, cheza pesa zinatoka mkwanja kama kawa. Tuendelee kushiriki. Kabla sijamaliza natoa tena pesa zingine.
Yes, cheza pesa chap chap kama unatumia Vodacom nyota 150 nyota.
Halo.
Oh yo.
Yes, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema kwema.
Bana, mimi naitwa Haja, niko kwenye Flavor ya Bongo FM. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lazaro Shekalage.
Lazaro, unawakilisha wapi? Unatokea wapi bwana Lazaro?
Niko Kibaha kwa Matias.
Hongera sana Lazaro, tumeshinda bwana shilingi 50,000 hapo kutokea Cheza Pesa.
Hongera sana, asante mwanangu, nashukuru.
Mkwanja umeupata baba?
Nimeona mwanangu, nimeona. Nashukuru sana.
Endelea kushiriki, tunatoa pesa zingine sasa hivi.
Poa poa mwanangu, jioni njema.
Pamoja sana.
Haya sasa mama pesa ndo kama hayo.
Mwanangu Kibaha hiyo kwa kina Maarifa the big thinker.
Kutoka Kibaha. Yo.
Yo yo.
Sawa, so tunarudi hapa na Lizer kama kawa.
Ayo Lizer.
Mimi ni rafiki bora kabisa.
Okay.
Mimi nina jambo moja la mwisho kabisa, tajiri, nataka niulize. Unajua kuna upepo pale WCB.
Tajiri ambaye ni nani?
Wewe unaitwa Fedha. Wewe lazima niongee naye vizuri au sio bana?
Sawa. Real quick.
Bwana, pale WCB kama nani Lava Lava anaonewa sana Diamond. Hamjalishtukia hili swala? Au sio?
Kwa nini?
Yaani akitoa ngoma jamaa anakuja anampandishia ngoma. Akitoa ngoma na afu zinazidi kama sio siku 10 siku 5.
Kama ile ya kibango akampandishia.
Au sio bana? Kama kibango. Subiri nikupe hii kitu hii hapa au vipi bana?
Okay. Okay.
Wakati Tajiri ina hit kitaa iliyotoka June 30, siku 5 baadaye ilitoka Shoe. Au sio bana?
Yeah.
Julai 4 jam la kimataifa la bosi wake Diamond, na Julai 9 2023 Gepla siku 5 tena aliachia Tuna Kikao akiwa amemshikisha Diamond, hali ambayo inawezekana kupunguza hivyo. Kwa hiyo huu mtu amenitumia hichi kitu kwamba kwa nini Diamond ndo anaongoza kumwattack sana Lava Lava. Na sasa hivi juzi tu ametoka kuachia kibango, leo ameachia Komasava.
Okay.
Au sio bana?
Okay. Mara mwisho nakumbuka tulikaa kikao, ilikuwa ni mimi, Diamond na wasanii wote wa WCB. Wako tunapanga namna track zitakuwa zinaachiwa. Wakakubaliana kwamba kila baada ya Msanii akitoa wimbo baada ya wiki mwingine anaruhusiwa kutoa.
Mbona kwa Lavalava tu?
Sasa sikia, hiyo inategemeana. Yaani mtu akishatoa nyimbo baada ya wiki msanii yoyote anakuwa anaruhusiwa kutoa. Unaweza ukaona labda mtu katoa nyimbo alafu mtu akaogopa kutoa baada ya wiki akaona kwenye huu upepo siwezi kutoa na mimi yangu hapa, akaacha, ni yake, ni binafsi yake.
Lavalava anaonewa basi.
Lakini unaruhusiwa baada ya wiki kutoa nyimbo msanii mwingine akishatoa. Yaani ikishapita tu wiki anaachiwa ni wiki hii moja, ikipita wiki yoyote pale anaruhusiwa kuachia nyimbo.
Sawa,
Sawa.
Kwa hiyo sometimes labda naweza nikasema mnaona Diamond labda ndo anapandishia, kumbe yeye anaona mimi hapa tunaweza
Lizer, yeah.
Hajafanya hivyo kwa Zuchu, kwa Mbosso hajafanya hivyo, ila kwa Lavalava ndo wiki wiki, au sio bana?
mimi naweza nikapa
Tumekuelewa.
Amna, labda katika ratiba zao labda inawezekana akitoka Lavalava atakayefuata ni Diamond, akitoka Diamond atakayefuata ni Zuchu, akitoka
Oh.
Kamshauri basi Lavalava.
Zuchu atakayetoka ni Mbosso.
Kamshauri Lavalava.
Hivi
We got no time right now.
Yeah.
Lizer, hii umeiona hii?
Yeah.
Vua miwani, umeiona hii?
Hiyo ni yeah.
Aliandika kwenye Insta story yake baada ya S2kizzy kuandika yeye ni producer bora namba 2 Bongo.
Yeah.
Yeye akaandika ile ya top 10 music producer Africa all the time.
Yes.
Yeye akakaa Lizer namba 2. Nataka kujua hii source yake ilikuwa ni nini.
Nadhani ameshajibu. Hiyo ni kitu ambapo vipo Google, inapatikana katika source moja inaitwa Music Entertainment.
Yeah.
Ukisearch utakutana nao. Ni producer namba 2, alafu na Reed ni producer namba 5. Bana mzee wangu, kwenye swala lako zima la producing, unafanya kazi na wasanii wengi tofauti tofauti, lakini wewe pia uko signed under WCB. Mimi nataka kufahamu kuna kitu kinaitwa siri baina ya mteja. Wako unaficha vipi siri kwamba bwana mzee wangu Simba huko dogo Jay Melody na album lake la moto nimelifanyia mixing? Kuna namna kuna uvujaji wa taarifa au inakuwaga vipi mzee wangu?
Hana kifua.
Naweza nikasema okay.
Kifua hana hapo Lizer.
Naweza nikasema katika vitu ambavyo huwa vinawagombanisha wasanii na maproducer wengi huwa ni siri. Diamond alishawahi kuniambia kuna siku alikuwa anajaribu kuhadisia, tulikuwa tuko wengi lakini tulikuwa kama anajaribu kuhadisia namna ambavyo alikuwa anagombana na maproducer wengi ni siri. Kwamba unakuta nyimbo yake kama zamani kulikuwa kuna tabia unasikia nyimbo imevuja, unakuta sio yeye alikuwa anavujisha, mara nyingi unakuta ni source, unakuta ni producer ndo alivujisha. Mimi niko naye miaka 8 sasa hivi kama sio 9. Sijawahi kuvujisha nyimbo. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi utasikia kuna mtu kaja WCB wamekorofishana kaondoka, lakini Lizer unamsikia bado yupo. Kwa hiyo na hiyo pia inasaidia kwamba jamaa yuko serious kiasi gani, kwamba mimi niko serious kiasi gani na kazi yangu.
Ajira yako zima sana. Sawa mzee wangu. By the way, Q-Boy ana mchango wake kwenye safari yako pia wewe kuingia WCB, sio?
Yeah, naweza nikasema hivyo.
Kuna namna unamshika mkono kwa staili yote brother?
Nishamshika mkono. Kwa vingine vilivyobaki siwezi kusema sasa mimi niendelee, ni yeye. Anahusika kwa sababu yeye ndo kazi zake bosi alikuwa anazisikiliza, ndo zilizomfanya niamini kama mimi ni producer mzuri.
Ambazo zilikuwa zinapitia kwako zinaenda kwa bosi.
Ambazo nilikuwa namfanyia Q-Boy.
Q-boy.
Sawa, Lizer.